Jambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndio channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo, ni bure. Unabonyeza batoni hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau kubonyeza batoni hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification, na usisahau kubonyeza batoni hilo la alama la kidole ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo. Taarifa zetu tutazianzia huko Sud Kivu, tarafani Fizi, maeneo ya Kabanju, Lulenge, Kilembwe. Habari tunazo baada ya siku tatu ikiwa imetangazwa na jeshi la taifa, na jeshi la FARDC, Wazalendo na kundi la na jeshi la Burundi kuwa wanaendelea kukabiliana na jeshi la M23 na Twirwaneho katika maeneo kadhaa tofauti. Habari tunazo zilikuwa zikithibitishwa na Twirwaneho M23 kuwa wameweza kukamata Kabanju siku tatu zilizopita, lakini mambo yanaendelea kuwa mabaya, ambapo leo hii tarehe 2 mwezi huu wa 8 mwaka wa 2023 na sita kumeweza kuripotiwa mapambano makali huku maeneo ya Kabanju, eneo linalojulikana kama kwa Maguru. Huko kumeweza kuripotiwa mapambano makali na eneo linalojulikana kama kwa Nyamkuguta. Huko kote kumeweza kuripotiwa mapambano ambapo upande wa Twirwaneho inathibitisha kuwa imeweza kuwarudisha jeshi la taifa nyuma, lakini habari zingine zinathibitisha kuwa jeshi la taifa ndilo wako hapo maeneo hiyo ya Kabanju.
Jina naitwa Bernard Mone Pelelo. Nimependa kuja kwa haraka haraka kwenye shene yetu ya Pelelo TV nikuje kuambia jambo moja ambalo linakwenda kusumbua licha ya ukimya, ni kufuatana na kazi ambazo tuko nazo ambazo tunakwenda kuzifanya. Kwa hiyo nilitaka niwaambie kwanza, niwapatie pole kwa watu ambao waliendelea kuendelea kupokea taarifa ambazo sio za ukweli ambazo zinaendelea kusumbua zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Kuna taarifa ya kwanza ambayo inasema kuwa Kilembwe tayari waasi wa M23 wameuteka. Hiyo ni taarifa ya uongo na ni ya uongo zaidi, msikubaliane na taarifa hizo. Waasi wa M23 wana mbinu nyingi ya kutega watoto wa tarafa la Fizi, kwa sababu ni wamoja kati ya watu ambao wanaendelea kukimbia vitu ambavyo wanaendelea kuviona kwenye mitandao. Kwa niwaambie kwanza, hiyo ni taarifa ya uongo. Taarifa ya pili ni kwenda kuzungumzia kuwa kuna taarifa ambazo pia zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii huko kwenye Facebook, wanasema kuwa pia hata kwenye magrupu ya WhatsApp wanasema kuwa William Amuri Yakutumba amefariki dunia. Hiyo ni taarifa ya uongo, msikubaliane na hiyo. Nina mavideo, nina epreve ya kuonesha kuwa William Amuri Yakutumba yupo kwenye mstari wa mbele kwenye mkutano wa ICRM Ubembe Conference katika mji wa Baraka ambayo wage inachukua siku 7 kuanzia le premier mpaka le 7, na hivyo yupo kwenye Ubembe Conference na video niko nazo. Yeyote yule ambaye anaweza akataka video za Ubembe Conference, William Amuri Yakutumba kuanzia le premier jana yupo, leo mardi yuko, na mpaka gisi mkutano utaisha iko Baraka. Kwa hiyo hizo taarifa ambazo mnakwenda kusikia kuwa amefariki kwenye uwanja wa vita ni uongo, kwa sababu ametoka kule na amekuja kushiriki kwenye Ubembe Conference ambayo inaitwa ICRM ambayo inapatikana katika mji wa Baraka sasa hivi. Kwa hiyo ni taarifa ambazo nilikuja kuwapatia. Ya kwanza niliwaambia kuwa Wanasema kuwa Kilembwe imeshikwa kwenye mikono ya waasi wa M23 ni taarifa ya uongo, lakini pia tena wanasema kuwa William Amuri Yakutumba amefariki. Ni taarifa za uongo. Walianza kusema kwanza aliyefariki ni jemedari ambaye anafanya vizuri zaidi sana, ambaye ni shujaa. Watu walianza kusema mengi, sijui amefariki, amefanya nini, Ngoma Nzito amefariki, Ngoma Nzito amefariki. Hiyo ni taarifa za uongo. Walitoka na Ngoma Nzito baada sisi kuambia ukweli kuwa Ngoma Nzito yupo, wakaona tena watumikishe mbinu ya Kilembwe. Kilembwe imeshikwa na waasi wa M23 ni uongo. Maeneo huko kuko amani kabisa, Kilembwe inaendelea vizuri, watu wanaishi vizuri na wanafanya activities zao vizuri. Na baada ya hapo pia walianza wakaona wameshindwa huko, ikabidi waje kuongea matope ya kuonesha kuwa William Amuri Yakutumba amefariki dunia kwenye uwanja wa vita. Ni jambo ambalo limeshangaza na linasumbua sana, lakini tuambie pole kwa sababu wanashindwa hii vita, wameshashindwa nayo. Ndio hivyo ndugu zangu, nitaka kuja kuambia haraka haraka, sambaza audio kwa watu wengine wote wapate kusikiliza kile ambacho kinaendelea katika mashariki mwa nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante sana, ni Bwana Bernard Mwone Pelelo, msimamizi na mwanzilishi wa Pelelo TV. Sambaza hii kwa
Tunaulizana ndugu zangu, hawa watu wanaojiita Wanyamulenge, wanaojiita Watusi, wanaojiita Bantu, tuseme tu ukweli, hawa watu ni watu wenye wana akili kabisa, watu ni wenye wamechanganyikiwa, watu wenye hawajielewi mahali wanaenda na mahali wanatoka, wanasukumwa tu kama hata ngamia ikikunywa maji inatulia, hata punda saa zingine nakataa kupanda kwa mlima, yaani wanateremshwa kama punda kwa mteremko kabisa. Namaanisha hivyo kwa sababu gani? Turudi huku kwenye upande wanatokea. Hawa watu walipojitenga, Sudan ilikuwa moja. Walipojitenga wakataka Sudan du Nord, Sudan du Sud, wakajitenga kwa Sudan du Nord. Sudan du Nord sikaba. Sudan du Nord ilibaki ikijitegemea, ilibaki ikijisaidia, ilibaki vizuri, wakapewa Sudan du Sud na wakapewa ambaye ni kiongozi mzalendo mzuri ambaye alikuwa president kwanza Sudan du Sud. Sudan du Sud walikuwa na uwezo wao, walikuwa na fedha zao ambao ni sarafu yao ilikuwa ya maana. Walipopewa na huyo kiongozi, kila mtu anaelewa historia mwenye hakukuwa, lakini ni mtu amekufa juzi. Walipopewa huyo kiongozi, ameongoza nchi kwa. Tunaulizana ndugu zangu, hawa watu wanaojiita Wanyamulenge, wanaotusinga, watu hawana akili, hawana kitu wanafikiria. Essence wanapewa silaha, deni inaandikwa, wanapewa silaha, deni inaandikwa. Essence walikuwa wameanza kama ishama. Wanyamulenge hawa, Kitusi hawa wa Rwanda na Kenya na Uganda wakaungana, wakamwekea bombe mundege akakufa. Kwanzia kufa, si waliweka mtu ambaye ni kabila yao kwa nini? Kwa kiti akakuwa presida. Sasa nawauliza wao, hawa watu Watusi hawa, hawa watu Wanyamulenge hawa, hawa watu wajinga wenye wamekalia akili yao wanatembelea nywele. Kwanzia hao wapewe huyo presida, hiyo nchi imewahi kaa na amani? Ambao walimaliza kiongozi angewasaidia, ambaye angewasaidia maisha, waliwahi kuwa na amani? Hiyo nchi ya Sudan du Nord, mafuta yao ambayo ni essence imekuliwa deni ya miaka 30, karibu wanafika 50. Itakuja tuseme sasa tuko mu 2026, wao mu 2060 a 70 watakuwa wanalipa deni. Mafuta yenye yanachimbwa hapo, petroli yenye yanachimbwa itakuwa ni ya deni ya wazungu, kwa sababu ni wajinga, watu hawana akili, hawana kitu wanafikiria. Essence wanapewa silaha, deni inaandikwa, wanapewa silaha, deni inaandikwa. Essence walikuwa wameanza kama maisha mazuri, wakakuwa wakorofi hawa watu, kama hawana laana, wamekuwa wakorofi.
Wameona Sudani Nord imeendelea, vyenye walijitenga wakagawa nchi ikakuwa Sudani Nord, Sudani Sud, Sudani Sud, vita vita. Wameona wale Sudani Nord wanaendelea vizuri, wakaingiza wajinga wawili ambao ni hao hao tu, wakawaingiza hao watu wana akili, wakatoa presida kwa mamlaka, wanajeshi wawili. Walipomaliza toa presida kwa mamlaka, walikaa miaka ngapi? Wanapigana saa hii vita asubuhi jioni, hiyo nchi Kongo, Ukraine, Gaza, Iran ndio zinajulikana kwa historia yenye napigana mimi miaka yote. Wamepigana, wamepigana. Yaani hao watu hawezi fikiria akili, wakuwe na akili ya kusimama. Ndio huku kwao Somali, wao ndio wanatoka huko Somali. Somali wao wameunda vikundi za magaidi, mko kwa gari tu wanawawekea bomu, watu wanalipuka. Faida yao ni nini? Kwa sababu ni watu, hiyo nchi iko na rasilimali, iko na essence, iko na madini, lakini wamekosa kuiendesha. Hawa jinga hawa watu wenye hawafai kupewa kitu ya maana ni hawa. Mnaona tunawanyamanzia ni kama mnafikiri hatujui historia yenu. Kwa nini mnashindwa kuongoza hizo nchi zote tatu? Uganda wametulia kwa sababu hawana chochote na kila wamepata utawaona hii miaka ya huku mbele. Rwanda hawana chochote. Sasa huu mjinga mwingine anawatumia sasa, huu Kagame anawaambia kwamba mwende mtuletee dhahabu huko Kongo, na wale wenye walipokelewa miaka iliyopita ndio wanakuwa wajinga zaidi, kwa sababu nyinyi mnakuwa wajinga wakati mmepata hifadhi. Hata kama mlikuwa mnabaguliwa, ilikuwa tu ni solution ya gouvernement kwa upendo na kwa viongozi wenu ambao mmewatoa, ambao si mainfiltre wenye wanawauza, wanakula kwa damu zenu na wanakula kwa jasho yenu, wakati nyinyi mnakufa na wao watoto wao na familia zao zinaendelea. Wao wako mainchi za ngambo, vijana wao, wake zao, kila mtu anakula vizuri, na hao wanawadanganya kwamba wanawasaidia mgawiwe nchi yenu. Hata mkigawiwa, hata kama hamtagawiwa, hata kama hakuna siku mtaota, hata kama hakuna siku mtapata, hamwezi ongoza hiyo nchi. Mtapewa Tigralak ama hata mkipewa North Kivu na Sud Kivu, hamwezi, hamuna akili, hamuna akili, kwa sababu bado mtatumiwa. Angalia Rwanda, hakuna mpinzani, wote mmewaua. Angalia Rwanda, wale wetu ambao nyinyi mnafikiria kwamba mnajiona mko mbele, ni kwa sababu mnajiona hivyo kwa sababu hamuna akili, hamjafunguka macho. Mtu amewakalia miaka nenda miaka rudi kwa uongozi. Kama alikuwa anawajali, kama alikuwa anataka demokrasi, kwa nini asitoke madaraka akawaachie madaraka wengine viongozi pia wao waendelee? Lakini kwa sasa yeye sasa ni mjinga, anawasukuma mkufe kufe, ndio asomeshe watoto wake, awaweke kwa madaraka, awaache hapo, awatafutie. Sasa anafikiria ati anatafutia watoto wake madaraka ndani ya nchi ya Kongo. Tutawaambia ukweli, kama hamutabadili mawazo, hata chance yenye mlikuwa ndani ya nchi mtakosa, kwa sababu akili hamuna. Historia yenu inaonyesha kila mahali, hamuna akili. Mnasema kwamba nyie hamtaki kuongozwa, mtaki kuongozwa, mnaongozwa na mjinga, kwa sababu hakuna mtu mwenye, hakuna kiongozi nimeona ambaye ni Mtusi mwenye anaongoza nchi ikawa na amani na ikawa tulivu pasipo vurugu, kwa sababu anaongoza kwa unafiki, kwa fitina, kwa wizi, anakuwa kiraka ya wazungu, anaiba mali zote anapeleka kwa wazungu kuweka huko, biashara yote anaharibu, shule anaharibu, mahospitali anaharibu. Hakuna uongozi, ni kama mtu mwenye amerogwa, yani ni kama mtu hajielewi. Hakuna mtu anaongoza hapa, hakuna hekima ya uongozi. Kazi yake ni kumwaga damu tu, vita, anachochea vita kushoto kulia, anamwaga damu. Ndio maana unaona uongozi hakuna siku mnaongoza vizuri, nyinyi mnaojiita Wanyamulenge.
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mna tamaa, hamtaki kufanya kazi yoyote, mnataka kukula vitu yenye imeandaliwa mwa hizi mainchi.